Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana nyumbani mwa Bwana. Jisikia amani kabisa kabisa kabisa. Na hata uliye naye uliyekaa naye pia jisikia amani kuwa naye karibu. Ni ndugu yako, ni rafiki yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Somo letu tunasema sifa pekee za Mungu. Sifa pekee za Mungu. Si kama walio nje kule wanalisikia, ile speaker inafanya kazi. Sifa pekee za Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa sifa. Anapenda kusifiwa sana. Mungu wetu ni Mungu wa sifa. Na leo tutakwenda kuangalia sifa zake ambazo ndio takiwa pia ziwe ndani mwetu. Sifa za Mungu. Alivyo mtoto ndivyo alivyo baba, alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Tunamtambua mtoto, unasema huyu ni wa familia fulani, ni kwa ajili ya hizo sifa za hiyo familia. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtoto huyu sifa yake hiyo pua ndefu sana hii ni ya ndugu yake na fulani, au sura hii ni sura ya fulani. Hizo ni mojawapo pia ya sifa ya wanadamu kuwatambua wengine. Lakini pia Mungu wetu anazo sifa zake ambazo pia kama watoto wake tunastahili kuwa nazo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna kitu ambacho Mungu anapenda kwenye maisha yake kama kusifiwa. Kama kusifiwa. Anapenda sana Mungu asifiwe. Sana. Sana sana. Na Mungu anashuka, anasema anashuka katikati ya sifa, anashuka katikati ya sifa na anaketi katikati ya sifa. Hii tu inaniambia kwamba Mungu anapenda sifa. Na ndio maana kwenye moyo wangu, moyo wako lazima ujae sana sifa. Uwe na moyo wa sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe na moyo wa sifa. Kwa sababu baba yako au baba yetu anapenda sana kusifiwa. Anapenda sana kusifiwa. Kama kiongozi lazima asifiwe. Kama Mungu lazima asifiwe. Kama mfalme lazima asifiwe. Kama muumbaji lazima asifiwe. Kwa sifa zote za kuhusu yeye, jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu anapenda sifa. Pointi yangu ya kwanza, sifa kuu ya Mungu. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu yuko mahali pote. Hiyo ndiyo sifa yake. Hiyo ndiyo sifa ambayo wewe unatakiwa na mimi tuijue. Yuko mahali popote. Yuko, ukimuita hapa, unamuita Marekani, wote wanawasikia. Ukisema natembea na Mungu hapa, aliyeko Ghana na anakuambia natembea na Mungu. Yuko mahali pote Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio sifa ya Mungu wetu. Mungu wetu yuko mahali pote. Hakuna ambapo Mungu unaweza kumkosa. Ukasema nimesafiri sana, nimeenda mahali pa mbali, nimepanda ndege, nimekwenda mbali sana, nikakuta kule Mungu hayupo, nikakuta Mungu hayupo, nikakuta huyu Mungu tu. Hapana, huko pia yupo. Yupo Mungu. Ukasema nimechimba shimo, nimeenda chini kwa kile cha mbali sana. Ukasema jamani, Mungu yuko wapi? Kule pia yuko. Amejaa kabisa. Yupo. Yupo kule pia. Daudi anasema hata kama ningeota mbawa nipande juu sana, huko pia Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi 139, 139 mstari wa 7 hadi 12. Sifa pekee za Mungu ndio somo letu. Mungu anapenda kusifiwa, na sifa yake ya kwanza, yuko mahali popote. Yuko mahali popote. Yuko mahali popote. Msomaji wetu Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 12.
Nitasoma katika jina la Yesu. Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Mwisho wa mstari wa 12.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni Daudi, ametafakari sana, amemtafakari sana Mungu. Na kumbuka somo letu ni somo lile na tunaendelea nalo, tulikuwa tunajifunza wema wa Mungu. Amina. Tukamaliza ile wema wa Mungu, sasa tunaingia kwenye sifa pekee za Mungu. Wema wa Mungu na sifa pekee za Mungu. Daudi ametafakari sana, akafikiri labda akienda mahali akajificha, aidha kwenye majabali au kwenye mapango au kwenye giza nene kubwa au mahali popote, akasema huko pia Mungu upo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sifa ya Mungu wetu, yuko mahali popote, yuko mahali popote. Na kwa sababu Mungu yuko mahali popote, imetupasa kila wakati tuwe naye Mungu wetu, tuwe naye Mungu wetu mahali popote unapokuwa. Hakikisha unaye Mungu. Uwe ofisini, uwe kwenye biashara zako, uwe shuleni, uwe shambani, uwe popote unasafiri katika safari anga zote, kumbuka Mungu yupo na wewe, yuko pamoja na wewe, hajakuacha na hategemei kukuacha Mungu, wala hategemei kutuacha Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sifa za Mungu. Unajua wakati mwingine Ibilisi anakufuata, anafikiri Mungu labda ametoroka kwako. Wakati mwingine shetani anakufuatia au anakunyatia akidhani Mungu hayupo kwako. Ndio maana anaitwa mjaribu, anakuja kujaribu, kumbe hajui Mungu yuko nawe pamoja nawe, yuko ndani mwako amejaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye kazi yake ni kuja kuangalia, je, huyu bado ana Mungu au hana? Anaitwa mjaribu, maana yake anakuja kujaribu. Haji moja kwa moja, kwa sababu kwanza ana mashaka, ana mashaka na anajua Mungu yuko sehemu yote. Kwa usomaji wa Biblia hii, ukitaka kusoma vizuri Biblia, uweze kukuta shetani yuko mahali pote. Shetani hayuko mahali pote, hayuko mahali pote. Ndio maana tunamshinda, tunashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, akifunguliwa hakuna mwanadamu anaweza akasema kwa jina la Yesu toka. Hakuna. Kwa mujibu wa Biblia hii, Biblia inasema amefungwa mahali, bali roho zake ndizo zinazotumika. Roho wabaya, roho wachafu, nguvu za giza. Jina la Bwana libarikiwe. Wafalme wa giza, roho zake zinatumika. Na kwenye kitabu cha Ufunuo anasema anakuja kufunguliwa huyo shetani. Anapofunguliwa katika kanisa limeshaondoka tayari, hatupo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile sita sita hatuko nayo tena. Wale wateule wote huko kwa Baba yetu. Wakati wa vita ya Gogu na Magogu hatupo, kanisa halipo tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ataruhusiwa kufanya kazi anayoweza. Wakati wapendwa wako mbinguni, tunakula karamu ya mwana kondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Miaka 3.5 atatesa dunia, sisi tumestarehe kwenye kiti cha enzi. Atalifungua tena, atafanya mambo mengi. Baada ya miaka kadhaa atafunguliwa, atafungwa, kanisa litashuka tena.
Tutatawala na Yesu. Hapo ndipo Yesu atadhihirisha kwamba yeye ni mfalme juu ya falme zote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo ndio utajua sifa ya Yesu. Unakuwa umekaa hapa Tanzania, unamuona Yesu Yerusalemu kwa macho haya ya rohoni, sio haya ya nyama. Haya yameshazikwa, yameshakufa kabisa tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Anatawala dunia nzima, na itakuwa ni dunia yenye amani na utulivu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisema nataka niende mahali, hauhitaji gari, ukisema naenda kwenye, unafika tu mwenyewe, kwa sababu una mwili wa tofauti na mili hii. Tunavikwa mwili mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutavikwa mwili mpya. Hii ya kuugua na kufa itabaki duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu sifa yake ya kwanza anasema yuko mahali popote. Usifike mahali ukapita kwenye majaribu ukasema Mungu hayupo. Yuko kule kule pia. Ukapita kwenye shida ukasema Mungu umeniacha, mbona hapa haupo? Yupo. Yupo. Kwenye raha yupo, kwenye mateso yumo, kwenye majaribu yumo. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mahali popote. Yuko mahali popote. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio sifa ya mtu aliyeokoka. Anajua hata akisafiri akienda popote hawezi kufanya dhambi kwa sababu fulani ya muoni, kwa sababu mchungaji hayupo, au mzee wa kanisa, au mshirika mwenzake hayupo. Hata anachojua Mungu yuko mahali popote, na mahali nilipo Mungu yupo. Haleluya! Huo ndio ujasiri wa Pentekoste. Na hiyo ndio takiwa hiyo imani ndani ya moyo wako ya kumshinda shetani. Kwa bahati unapoliletea jaribu hili, si kwamba jaribu hili nitaingia peke yangu, nitaingia na Yesu. Mahali popote umesafiri, mahali hawakujui kabisa, alafu unapata vishawishi, sasa huku mbona hawanioni? Mungu yupo hapo hapo. Kwa kule kitendo cha kufungua kinywa, si ni Mungu amekusaidia kufungua kinywa? Maana yuko. Kwa lugha nyingine, tunatakiwa tuishi kama Mungu. Anasema iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio inanitia moyo siku zote ninapopita kwenye zoruba mbalimbali, kwenye majaribu au ya maisha yangu mwenyewe, au ya mwili wangu, au ya familia yangu, najua Mungu yuko pamoja na mimi. Hawezi kuniacha, hawezi kuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Sifa yake yuko mahali popote. Walimchukua Yohana wakapeleka kwenye kisiwa cha Patmo, wakafanya walivyoweza kumfanyia, wakafunga na kamba, wakaachia masimba ambao wenye njaa kali, na wakaondoka wakijua Mungu wake ni Mungu wa Yerusalemu, na kwa sababu tumemtoa nje ya Yerusalemu, Mungu hayupo. Walishangaa walipokuja wamkuta Yohana yuko mzima, hajararuliwa, anacheza na simba. Kwa nini? Mungu yupo pale pale. Wakashika tena, wakafunga kamba, wakaleta pipa la mafuta, wakayachemsha, wakachemsha, wakamtumbukiza ndani, wakaweka kifuniko, wakaweka na jiwe, wakachochea moto, wakaweka moto unachochea, wakaenda. Waliporudi wanamkuta na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mungu yuko mahali popote. Yaani tukijua, wanafunzi walimjua vizuri, wanafunzi walimjua, na sisi inatupasa tumjue Mungu yuko mahali popote. Na hili ndio tunatakiwa tujivunie. Mahali popote unapokuwa, shetani asikuletee hofu wala mashaka, kana kwamba Mungu umemwacha nyumbani au umemwacha kanisani, kwenye safari zako hayupo. Yuko. Umepanda basi, Mungu yupo. Umepanda ndege, Mungu yupo. Unakula chakula.
Wachawi wanakuja kukuroga, Mungu yupo na waangalia ili ajitwalie utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa Mtwara na nafanya huduma, akaja mpendwa mmoja usiku niroga. Ameroga siku ya kwanza, mimi sijui, nimejilalia usingizi, nimepeleka injili. Siku ya pili, siku ya tatu, Mungu akaona sasa hapana, imetosha, umesharoga watu wengi. Alafu ni mzee wa kanisa, mtoto wake alikuwa ameanza form 6, nishuhudie Ijumaa juzi. Ndio ametoka ameanza form 6. Na kachawi katoto. Mtoto wake mkubwa alikuwa mwalimu wa sekondari, ni shemasi kanisani, naye mchawi. Mzee wa kanisa naye alikuwa mchawi, na shemasi kiongozi naye alikuwa mchawi. Kwa ile kanisa walikuwa wamemloga mama mchungaji. Anaumwa kila siku. Amerudi kwao siku Tandahimba kwa. Wamemloga na Mungu anatupeleka kule kule. Kumbe siku za Mungu zimefikia. Yeye anaroga afikiri Mungu hayupo. Anafanya mambo yake, Mungu anafikiri Mungu hayupo. Tukamkamata yule mama. Alikuwa mwanamke, samahani mama, sio nyinyi, sio wewe. Tulimkamata yule kule. Usiku wa saa 9 ninaamshwa. Kama mtu ananiamsha namna hii. Ndio kuna baridi. Natoa shuka. Naambia niangalie, naangalia nakuta jamani, mzee wangu wa kanisa mwanamke ndio anahangaika, ana kundi na wachawi wenzake. Nikamwambia basi asubuhi tuonane saa 12 kwenye sebule yako hapo nikishaamka. Nikamwambia usipokuja utakufa. Yeye ndio aliyekuja kuniamsha kabla ya saa 12:30. Tukaketi kikao. Wapendwa, mambo haya yapo kumbe. Haya mambo yapo. Mimi sikujua, nilikuwa nasikia tu wa mzee kwa tushuhudia, mzee kwa tushuhudia mambo ya haya haya. Mimi nilikuwa sijui. Kumbe vitu vingine mpaka uone. Ndio Mungu anaimarisha ile imani kwamba hauko peke yako, Mungu yupo na wewe. Kwa kweli Mungu akitaka kuonyesha vitu vya ajabu, vitu vipo. Yule ninahisi alikuwa ni kijana yule wa kiume, nahisi alikuwa na nywele ndefu sana, alikuwa na kucha ndefu sana, hajawahi kuoga nafikiri tangu amemchukua. Amechafuka matope ni yeye. Ni ulimi tu ndio unaona ule ulimi umekatwa katikati. Nilikuwa sijui kama watu wanakatwa ulimi katikati. Anamtafuta yule mama. Ilibidi yule mama aje. Na kusema mimi nimeokoka. Anamwambia yule msukule. Na yule msukule, Maana hajui kuongea. Watu walikimbia mchana kuja kuangalia kituko. Nikasema kumbe Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kumbe kijiji kile kina mganga wa kienyeji analaza watu kwenye viduku, vile vijumba vya kidukuduku vile. Ndio wanashirikiana yule mama. Hali ni mbaya pale Mtwara panaitwa sijui inaitwa Chikongola. Chikongola karibu na Chuno. Ndugu, tumeanza huduma miaka hiyo Mtwara kulikuwa kuna lami moja kwa moja. Ukianzia pale na Ngurukuru mpaka kule kulikuwa kuna lami. Kulikuwa na mlima mmoja mkubwa mrefu. Sasa wakati unarudi kutoka Mtwara tunakaribia ule mlima, nikajisikia roho inaniambia nikemee roho ya mauti. Na kwanza nilikuwa nimekaa na baba mmoja pembeni yangu, hakutaka tugusane hata kwa nguo zetu, hakutaka tugusane hata kwa nguo. Na kila saa kichwa chake kilikuwa, uso wake ulikuwa dirishani na akifyonya. Nikamwambia niombee roho ya mauti, mauti ya ajali. Nikaomba, nikaingia kwenye maombi, na nilikuwa sipigi kelele, kimya kimya tu, lakini moyoni mwangu nikiwa naomba, na roho akaugua akiombea roho ya mauti. Basi ikabidi niinamishe kichwa kwenye kile kiti, niinamishe koti, naomba ndani kwa ndani, roho ilikuwa inaugua ndani yangu. Sikujua kama ile basi imeshafika kwenye ule mlima, imepanda mlima. Nilichokuja kugundua tu Kwa sababu ile basi ilipopanda juu ya mlima, katikati ya mlima gia zikafeli. Hakuna gia ya kwenda mbele. Kwa gari ikaanza kurudi yenyewe peke yake nyuma. Na watu wanaruka madirishani. Miaka ile tulikuwa tuna mabasi yale ya kuingiza mifuko, mabegi kwa mizigo chini, yalikuwa ni kwenye keria. Kwenye keria ile sasa imelemewa mizigo inaporomoka chini. Niliposikia ndani mwangu, juzi nilikuwa tunajifunza habari ya kulitia jina la Bwana. Kama mwombaji, jinsi gani unaweza kulitia jina la Bwana Mungu akatenda miujiza. Nilisikia tu mlipuko ndani ya kinywa changu unatoka kwenye kifua ndani, ukasema kwa jina la Yesu, gari simama. Gari ikasimama katikati ya mlima, inaenda spidi na shuka, ikasimama kabla haijafika mwisho. Alafu sauti ikasema, dereva weka gia namba 1. Inamwamuru hiyo sauti, weka gia namba 1, kanyaga mafuta. Na asema ndio. Akaweka namba 1, gia ikakubali, akakanyaga mafuta, mafuta akakubali, gari ikapanda mpaka ng'ambo ya pili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa, Mungu yupo mahali popote, Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio sifa ya Mungu wetu. Popote unapokuwa, uamini kwamba Mungu uko pamoja naye. Yeye hawezi kukuacha, labda umwache kwa njia nyingine, lakini Mungu ameahidi kuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio sifa ya Mungu wetu, sifa yake, sifa yake Mungu. Yuko mahali pote, yuko mahali pote, amejaa. Haleluya. Zaburi ya 90 mstari wa pili. 90 mstari wa pili. Mmoja ashike maiki hapa. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia.
Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Ndiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kabla ya milima, kabla ya mabonde, kabla ya miti, kabla ya sura ya dunia, Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Kabla ya kizazi hiki, Mungu yupo. Kabla ya kizazi cha Sodoma na Gomora, Mungu yupo. Kabla ya kizazi cha Adamu, Mungu yupo. Ndio maana mwandishi anasema hapo mwanzo, maana hana pa kuanzia. Akasema labda tarehe fulani, mwezi fulani, tungesema kumbe Mungu ameanzia tarehe fulani kuzaliwa kama mimi. Mwandishi alitafuta na neno la kuzungumza, alikosa kujua Mungu alikuwepo tangu lini. Jina Bwana libarikiwe sana. Anatafuta, Roho anamwambia hapana, Mungu hakuanza wala hana mwisho. Akasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya. Na Roho wake alitulia juu ya uso wa maji. Na Mungu akasema itokee kitu fulani, kikatokea kitu. Kumbe vitu vilivyotokea vimemkuta Mungu yupo. Haleluya. Ndio maana kusoma Biblia inasema hivi, usitumie kitu kwa mbadala wa Mungu. Na wapo pole wanaotumia mafuta na chumvi. Na wapo pole wanaotumia sabuni na vitambaa. Na wapo pole wanaotumia hirizi na pete. Na wapo pole. Hivi vitu vyote vimemkuta Mungu yupo. Mtoto hawezi kumzidi baba yake, hata kama angekuwa rais, mfalme wa dunia, bado atabaki kuwa mtoto. Huwezi kuleta kitu ukaleta mbadala wa Mungu eti kimsaidie Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Imarisha imani yako, Ibilisi asikutikise. Mungu uliye naye ni yule ambaye niko, ambaye niko. Hakuanza wala hataisha. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko mahali popote, na shetani asikunyanyase kana kwamba Mungu wako ni wa kanisani pekee. Hapana, Mungu wako yuko sehemu yoyote ile. Daudi anasema Giza yupo, yupo. Usio kaenda kijijini kwa sababu hakuna umeme, giza ikatanda, ukasema tayari wachawi ndio hao, wachawi ndio hao. Ukaanza kuanza maombi ya kukemea, unakemea tu, unakemea mpaka kesho kucha. Hata kwenye ile giza Mungu yupo. Madamu upo na wewe na yeye yuko mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba yetu wa sana kwa ushuhuda wa baba mmoja aliyekataa kwamba duniani Mungu hayupo. Yeye alikuwa amesomea mambo ya sayansi haya. Wanasema mwanadamu ni mnyama. Kweli sisi ni wanyama. Kibiblia sisi ni wanyama. Lakini sisi tumezaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema alitoka kwenye sijui nini, akabadilika na mchanga unazidi kukata unapungua, anabadilika, mara akawa gorila, si akawa nani, ndio akatokea mtu, soko mtu, soko mtu, ndio akaja akatokea mtu. Kasoma, ameambiwa mambo ya masomo, haamini kwamba Mungu yupo. Anasema baba yake anamwambia, mwanangu, Mungu yupo. Anasema baba, tangu nimesoma sijakutana naye. Tangu umenizaa sijakutana naye. Baba, mwanangu, muogope Mungu. Mambo unayofanya, na wakati alikuwa anafanya mambo si mazuri. Mambo unayofanya haya si mazuri, Mungu hapendi. Ambia Mungu yuko wapi baba? Wewe ndio Mungu wangu mimi. Mungu hayupo. Sasa mwanangu, Mungu yupo. Sasa anasema siku moja wanaongea hivyo, wanabishana kwa Mungu hayupo. Yeye anasema Mungu hayupo. Mungu ni hisia fulani ya ni kitu cha kufikirika, cha kufikirika tu, unafikiri tu kwamba yupo, baadaye ndio anaumbika, yani kuna kitu sasa anasema wakati wanaongea kwa nyumba pale nyumbani kwao kulikuwa na wamenunua gari yale mafodi ya zamani ya kale ya kale. Sasa lile gari lilikuwa limeharibika, lile injini lile, si mnajua injini la gari la Ford. Sasa limetolewa limewekwa hapo kwa sababu gari haitembei. Wanasema hivi, wakati wanaongea walishangaa kuona ilipiga radi ikabeba ile injini. Ikabeba injini ikapotea nayo. Baba akamuuliza mwanae, kama Mungu hayupo, nani kachukua injini? Nani kachukua hii block ya injini? Anasema kwa sababu ni muujiza wa Mungu, akaanza kulia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu yupo. Ufunuo 1:8. Ufunuo 1:8.
Mimi ni Alfa na Omega,
Anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana wa majeshi, aliyeko na atakayekuwepo.
mwanzo na mwisho, asema Bwana aliyeko na atakayekuwa, Mwenyezi.
Yeye yupo, ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho. Alikuwepo, yupo, ataendelea kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndiyo imani yetu. Tunatembea mahali popote pale, hata kama tunakuta kuna vitisho vya aina yote, tunajua Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Tule mchungaji wetu wa EAGT pale Kigoma alikuwa jambazi wa kutisha. Jambazi, alikuwa na kundi lake la majambazi pale Kigoma. Sasa hivi ni askofu wetu wa jimbo. Mungu huyu, Mungu yupo jamani. Mungu yupo. Kwenye kile kikosi cha majambazi alikuwa ana ujambazi wa kuua, wana silaha. Siku moja wakaamua kumvizia mpendwa kutoka kanisani. Mungu alikuwa amembariki mtumishi wa Mungu huyo. Sasa wanamvizia wamuue. Na anasema, anashuhudia yeye mwenyewe mchungaji, hiyo njia ya kwenda kanisani na kwenda kuja huko kurudi kwao kulikuwa na kichaka, lazima apite kwenye kichaka ili aende nyumbani. Kwa hiyo wamemvizia kwenye kile kichaka. Wakati wamemvizia kwenye machaka, alipofika katikati ya kale njia kwenye kale kichaka, wakatokea wakamzingira sehemu zote. Wengine wakatokea mbele, wengine nyuma, wengine huko katikati, wakamzingira wote na bunduki. Wakamwambia, tunataka ulicho nacho utupatie, aidha maisha yako tuyamalize. Akasema, jamani, mimi natoka kanisani. Wakasema, tujui mambo ya kanisani, tupe ulicho nacho.
Akachukua fedha na kila kitu akawapa. Ukamwambia mmoja akasema, huyu tukimwachia kwa sababu ashatuona sura zetu atatusema tutakamatwa, ni wa kuua huyu. Mmoja akasema, mwambie mwachie kwa kuwa anatoka kanisani, acheni asali sala zake amalize. Sala na ile lugha ya kejeli, sali uende kwa baba yako. Akapiga magoti akamuomba Mungu. Alipomuomba Mungu anasema hivi, wale maadui wale wao walipiga magoti na kuinua mikono juu wakisema hatutakuwa majambazi tena. Yaani kuna watu, yaani kuna ulimwengu wa roho walikuja malaika kama wanadamu, wanajeshi, wakiwaambia eza kwa wakapiga magoti na wakainua silaha juu. Alipoona wamepiga magoti, wameinua silaha, yeye haoni malaika, lakini wale majambazi waona maaskari wamekuja kuwakamata na ni utisho mkubwa, na ni askari wengi, hawezi kuchomoka. Yule baba akainuka akaenda zake nyumbani. Wale wamepiga magoti, wamepigishwa magoti pale mpaka asubuhi, mpaka wamekuja kukamatwa na mgambo na silaha. Kwa sababu watu walipita asubuhi, kuna wengine wanaenda kwa shule, wengine kazini, wakawakuta wakatoa taarifa, wakakamatwa, walijikuta wako polisi. Ndio yule mchungaji anasema hivi, nikiwa polisi kule nikamwambia Mungu, huyo Mungu wa yule mlokole namtaka, na amemuokoa na ameokoka, leo ni askofu. Mungu yupo mahali pote, Mungu yupo.